Salaam, Magomeni Mapipa. Sina zaidi ya kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Safari yangu ilianza Moshi, safari yangu ikaelekea Arusha, ikaelekea Dodoma, Kigoma, Dodoma, no Mwanza, Mwanza Dodoma, Dodoma katika jiji la Dar es Salaam. Sina zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na hayo ambayo ameniwezesha kuyafanya. Lengo na dhamira ya safari yangu ilikuwa ni nukta mbili. Ninaamini nilifanya kina msaada mkubwa sana kwa ndugu zangu, kwa maana wa Tanzania na wasikuwa Tanzania. Lakini nilikuwa siamini ni vizuri nikapita. Naamini mwenye changamoto anaweza akakutana nami, tukaulizana, tukaelekezana, tukajua kosa liko kwetu au kosa liko kwake. Nilichojifunza katika ziara yangu hii ambayo nimetembea mikoa kadhaa, tuna changamoto kubwa sana ya uelewa kuhusu vipimo. Hili nimejifunza. Tuna changamoto kubwa sana ya watu kupata madhara ya dawa wanazotumia. Nimejifunza kuna changamoto kubwa sana ya lugha nzuri anaotoa huduma na anaopokea huduma. Hawa watu ni wachache sana wanaoelewana. Wengi, nazungumzia safari yangu mimi, sizungumzii mtu mwingine. Wengi wamekata tamaa. Haya nimeyaona katika njia nilizopita. Nimezungumza na watu, nimewauliza malalamiko yao, isipokuwa Mwanza kuna dada yangu mmoja, yeye ni mtani wangu katika mila zetu za Kiafrika, akaniambia maneno mawili tu. Neno la kwanza, T.R.Msigwa, tengeneza ratiba uje kwenye mikoa husika, na akaeleza changamoto ni kipato. Akasema kule alipo Mwanza mpaka Dar es Salaam itamuhitaji nauli, itamuhitaji hela ya kula na muda atakaoishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitangaza kama unakuja, maana yake wale waliokuwa hawana kipato cha Dar es Salaam ona utawahudumia. Akaenda mbele zaidi, weka ofisi Mwanza. Sasa sijui ni ubinafsi wake, sijui ni changamoto anayoiona, lakini ushauri wake ulikuwa huo. Nikamwambia nimechukua ushauri wako, lakini changamoto kubwa iliyokuwepo ni moja tu. Hii ni afya ya watu. Tumejaribu watu wengi sana, lakini lugha sio rafiki, uaminifu sio rafiki, na changamoto nyingi ambazo zimetokea. Kwa hiyo tumelipokea, tutalifanyia kazi wakati ukifika. Niliulizwa taifa moja la Kiarabu na baadhi na mtu mmoja leo hapa naye kaniuliza, nikasema, na hata bibi moja kutoka, ni mtu wa Moshi lakini anaishi Kenya, akazungumza Ile sio ufumbuzi. Kutoa ule mstari uliomtambulisha au kupoteza memory kwa muda kadhaa sio ufumbuzi. Kitu rahisi sana, unaweza kutumia vidonge tu, ni kitu rahisi. Kwa unaposema kuwa haiwezekani, sisi tuna nukta mbili tu muhimu. Nisikilize vizuri sana. Tusiseme kupoteza memory au kufuta memory. Tusitumie lugha hiyo. Tukubaliane na lugha ya wavivu wa kufikiri, tukubaliane na lugha ya mabeberu, tukubaliane na lugha wanaoinyonya Afrika kwa namna nyingine kupitia vibaraka wao, tukubaliane na lugha hii. Lakini tujiulize, naomba na mjiulize, kama kuondoa mstari sio tatizo lolote, linawezekana kupitia chemical na kuchanganya, inawezekana, na ninajua ni kitu rahisi sana, haifiki hata 20,000. Kuna madhara mawili. Madhara ya kwanza, anayefanya hivyo anaweza akawa na mahusiano na mtu, kumbe yeye ni mgonjwa. Hilo tunalijua vizuri sana, tena kwa ufanisi. Atakuwa huru kwa muda fulani, kwa sababu uongo una nafasi chache sana. Ukweli unakuweka kuwa huru, lakini uongo una muda. Sisi hoja yetu ni hivi, au tunachofanya ni hivi. Kwanza tunaondoa magonjwa yote nyemelezi au changamoto zote zinamgusa mtu. Hiyo ni hatua kwanza, sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo itabaki changamoto ni ule mstari tu wa positive ambao unaweza kuuondoa kwa namna yoyote ile. Si ningependa kuyaweka wazi, so watu wataitumia anapotaka kwenda kuoa atafanya hivyo alafu atakutwa. Si tumeshinda kwanza hapo kwenye kuondoa magonjwa yote, na ukiendelea kula dawa yetu bado utabaki kuwa salama. Hautopata changamoto ya ganzi, hutopata changamoto ya moyo kwenda mbio, hutopata changamoto ya kuvimba kama puto, mtu akakuona huko imara kumbe ndani kuna changamoto. Hutopata changamoto ya miguu kuwa na doti, kwa sababu kinga zako zitakuwa madhubuti, zitafanya kazi kwa ufanisi. Haya yote yataondoka. Kwa unaozungumzia karanga, usidhani kuwa si hatujui mchezo wa mabeberu. Tunajua vizuri sana, tena vizuri kuliko hata kunywa maji. Tatizo ni moja tu, waliokuwa mbele yetu ni vibaraka. Tena natumia lugha hii, waliokuwa mbele yetu ni vibaraka. Waliokuwa mbele yetu ni watu wanajiona wao ndio wana akili kuliko wengine, na kwa sababu wana nafasi hiyo hauna jinsi. Lakini si taaluma kwa kukaa mezani. Kwa kukaa mezani, mimi nakukaribisha, niko hapa nyumbani kwangu Magomeni hapa, na mtu bingwa ndo katuwekea hapa baada ya kuondoa changamoto yake. Sisi tunakwenda zaidi ya hapo. Njoo mezani ueleze, usisemei tu kwenye mitandao na kutukana. Wewe umeenda shule bwana. Njoo tukae mezani, tuwe live, utoe hoja zako na sisi tutoe hoja zetu, alafu tuoneshe ni mti gani unaotengeneza karanga, tueleze madhara yake na kwa nini wameficha karatasi sasa hivi hamna. Tueleze, wewe ueleze na sisi tueleze, tena kwa pua macho. So nalijua kwa ufanisi mno. Ni safari ya zaidi ya miaka 28. Usifikiri hivyo, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Hiyo ni hatua moja sisi tumeweza. Lakini hatua ya pili, kupitia mashine inayotambulika au yenye uwezo wa kutizama kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu, ule mzigo au uharibifu au wale